Media, we maximize your potential.
Sasa bwana mpenzi mfuatiliaji wa Michael Bella Media Online, tuko nawe tena kwa wakati huu kwa ajili ya kukuburudisha, maana mimi ni mzee wa kukuburudisha pale mahali ulipo, ikiwa upo Africa, Australia, Canada, I don't know, popote ulipo, mimi nakufikishia burudani ambayo inakufaa wewe. Yes bwana, sasa hivi nimeamua kukusogezea jamaa fulani hivi anayejikubali, mzee mtanashati kama unavyomwona, lakini huyu bwana huyu ameamua kuiga mifano ya mtu fulani. Mimi ni Adani kutokea Michael Bella Media, nyuma kamera ni Brother G. Niko naye anajiita Lumumba. Kaka vipi?
Niko bien,
Ni sawa?
niko bien kabisa.
Bwana wewe unaongea Kiswahili cha Kongo sasa.
So unajua si Wakongomani Kiswahili ya kule kwetu Kongo.
Okay, anyway, kwa jitambulishe kwanza kwa majina kamili alafu tutaendelea na mengine.
Mi naitwa Lumumba sasa hivi naitwa Lumumba, lakini ukitaka kunipata kwa Facebook naitwa Beragigo.
Belagigo.
Beragigo Lumumba.
Belagigo Lumumba.
Ndo jina langu hiyo.
E bwana, niko naye Belagigo Lumumba. Ukimwangalia vizuri tu kwamba alivyovalia lazima utafananisha kwamba huyu jamaa ndo Lumumba mwenyewe. Lakini Lumumba alikuwa na ndevu. Imekaaje kwako?
Eh?
Lumumba alikuwa na ndevu za huku mashavuni. Imekaaje kwako?
Alikuwa na ndevu lakini sio nyingi sana za umu, alikuwa na ndevu kabisa.
Alikuwa na ndevu. Sasa ilikuwaje mpaka ukafikiria kwanza kujiita Lumumba?
Mi onaga tu nani yangu
Mwili, body, nini?
inaendana naye, vitu vyangu vyote vinafanyaga vinaendana naye. Nikaona niige yeye Lumumba.
Kweli. Na tangu wewe ulianza kumfuatilia Lumumba tangu mwaka gani?
Mimi nilianza kufuatilia Lumumba 2026.
Okay.
2020, hivi 2026.
Mwaka huu huu.
Nilianza kufuatilia Lumumba. Mimi kupima kidogo hivi watu wakakubali, huyu bwana ni Lumumba copyright. Nikaona nifuatane na Lumumba niingie mwile zile njia vile.
Sawa, turudi nyuma kidogo, kuna ligi ilikuwa inachezwa KEF. Ya? Kulikuwa mshikaji alikuwa anasimama uwanjani masaa dakika za mpira mpaka unaisha. Hivi yule inaweza kuwa ndo alikuwa inspire ama Lumumba mwenye jina lake?
Ule anaiga.
Anaiga?
Anaiga kama mimi.
Yaani nyote mmeiga kwa Lumumba?
Si wote tunamfuatilia Lumumba vitu vyake.
Ni mara ya, yani mara yako ya kwanza wewe kusimama sasa kwanza kujitambulisha kama Lumumba ilikuwa ni wakati gani?
Ilikuwa wakati hii 2026 mwezi wa 3.
Mwezi wa 3.
Kulikuwa na mechi ya Young Boys. Young Boys kana na timu gani hapa? Nikaenda kusimama pale, watu wakasema merci Lumumba huyu. Tunapata Lumumba kwenye kambi.
Na jinsi walivyo
wala tuseme Tanzania nzima. Hadi mamedia za nani Kigoma pale, mapeja ya Kigoma ni post post Makanada. Tumepata Lumumba kutoka kambini Nyarugusu Tanzania. Walifurahi sana kwa matukio yao jinsi ninavyofanya. Na tunaendelea na wanisupport kwa michango kidogo kidogo, wanisupport, endelea, ma big up sana wananipa.
Okay. Sawa, twende na tabia ya Lumumba moja. Alikuwa ni mtu mwenye misimamo mikali. Ukiwa na swala la ovyo ovyo anakukashi, anakupigia nani, anakusema, yani kwamba alikuwa ni mtu ampendi maoneo ya watu. Wewe kwako inakaaje?
Oui merci. Hata na mimi nadhani hiyo vitu viko ndani mwangu. Na mimi ukiniletea vitu vya bieleweki, nitafaa kitu maamuzi ya haraka. Nitafaa make mpaka wewe mwenyewe utashangaa.
Kweli?
Ndio.
Na kipindi wewe ulianza kusimama kama Lumumba, watu walivyokupokea ulijisikiaje?
Nilisikia bien sana courage. Nisikia courage sana sababu mimi ni Kongole. Na gisi wanichukulia vile wewe ni mtu mkubwa na sasa hivi na heshima kuzidia watu wengine, hata wasanii wakina nani, wakina Nyagomea, wakina nani. Nikipita fasi hivi hata kwenye kitu anasimamia, bonjour bonjour Lumumba, bonjour Lumumba, maana ananisalimia, heshima iko sana kuzidi hata gisi nilikuwa naimba.
Yani kwamba wewe unaona kwa heshima ulionao sasa hivi ni kuliko hata wasanii.
Ni heshima kabisa, president anafika kabisa, nilikuwa navaa suti hivi. Lazima hata kama uko msanii utanisimamia kwenye kiti.
Kweli?
Ndio.
Kwamba unaona wewe alipo Nyagomani, tuseme Nyagomani yupo, Jackson wa kizazi kipya, Gatuso Anyanga, twende na Dick Real. Hao wote wapo. Unadhani wewe utapata kiti kabla yao?
Kwanza akipata viti pale akiniona mmoja kati yao atasimama.
Serious?
Hii suti kabisa isimame na unaonaje kwanza?
Sawa, tuende. Wewe ushawahi kufikiria kuwa kiongozi mkuu?
Hiyo sio ndoto yangu. Sababu mimi sikuwahi kusoma, bali wenye Wenye kusoma ndo wana mandoto ni kwa mtu fulani, mtu fulani, lakini nimeshia chini huko.
Wamesoma. Sawa, kwa Tanzania tunasema labda wewe tukuite Lumumba Bea jioni, aidha tukuite Lumumba wa ku create content, kwamba Lumumba wako ni kwa ajili ya ku create content, au sio?
Yote hayo ni majina, lakini mimi ni Lumumba content create. Hiyo nakubali. Lakini vitu vyangu vinaenda Lumumba copyright.
Vinaendana na Lumumba.
Kila kitu.
Lumumba sasa alikuwa kiongozi na hutaki kuwa kiongozi.
Sasa hapo ndo changamoto tu kidogo hapo. Masomo ndo tatizo.
Sawa bwana Lumumba, mimi nimefurahi kukupata kwa sababu watu wengi walikuwa wanatamani wasikie neno kutoka kwako na leo wamelisikia kupitia mic za Michael Bella Media, na tamani pia uambie neno lolote linalokuhusu wewe na linalohusu pia maisha yako wewe kama Lumumba.
Mimi nafurahi sana mashabiki zangu, anawapenda sana. Lakini final na Feba na timu gani hapa?
Feba na nani na Manakali.
Nadhani tutakuwa pale. Washabiki zangu wote wende ona, kwa wengine wanakataa afikishe hizo dakika 90. Sasa nawakaribisha mechi ya Feba pale. Nipo pale waone kazi zangu nazotumika. Anashukuru sana ambaye hawahi kupata nani yangu atafute Beragigo Lumumba atanipata kwa haraka. Aone vitu vyangu pale kwenye Facebook.
Sawa. Kwenye muonekano wa Lumumba ni kitu gani kinakuchukua gharama kubwa?
Suti baba zina bei.
Suti zina bei.
Zina bei sana.
Sasa hivi unazo suti ngapi?
Suti kama 8 hivi.
Tangu umeanza kuwa Lumumba ushashonesha 8?
8.
Basi hongera bwana.
Asante sana.
Yes bwana, mimi nafikiri mpaka hapo sina la ziada, nilikuwa nimekuzegozea Lumumba kama unavyomuona, na sasa umemsikia mwenyewe akiwa amesema yale machache ambayo umeyasikia, na this time sina la ziada mpaka hapo. Mimi niombe tu tukutane kwa wakati mwingine. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kama wewe ni mwanafamilia wetu. Mimi nakupenda, naomba wewe pia urudishe hicho ninachokupea wewe kama mshabiki wetu. Mimi ni Adani ni ambaye nimeshikilia mic ya Michael Bella Media, nyuma kamera ni Brother G. Ciao.
Bella Media, we maximize your potential.